Sasa katika one of the good update kwa upande wa Aziz Ki, na ndio maana pia kumekuwa na changamoto na uzito wa Aziz Ki kuweza kufanya maamuzi. Bwana, usichokifahamu ama usichokijua ni kwamba, na ni taarifa pia hata kocha Miguel Gamondi mwa Argentina alivyoweza kufanya press conference kuhusiana pia na wachezaji wake wa muhimu ambao wameonekana kabisa kwamba kuto kusaini mkataba mwingine, na hapa tunamzungumzia Aziz Ki, Aziz Funguo, yani kijana ambaye pia amekuwa na uongozi mzuri, lakini pia kutengeneza combination, lakini pia huyu ndo mfungaji bora wa ligi ya NBC mwaka 2023 mwaka 2024. Of course nafikiri kitu usichokifahamu ni kuhusiana pia na klabu ya Al Ahly ambao pia wameonekana kuwa na tamaa, lakini sio Al Ahly tu bali pia kocha Rulani Mokwena, kocha kutoka Mamelodi Sundowns kutoka Madiba, pia imekuwa ni nafasi pekee sana, yaani Aziz Ki amekuwa ni mdomoni mwa kocha Rulani Mokwena, lakini pia hata kwa kocha Miguel Gamondi pia alizidi kulielekeza kuhusiana pia na timu ya Al Ahly, pia imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa ikimendea sana uchezaji wa Aziz Ki. Sasa mpaka muda huu ndo maana kumekuwa na uzito mkubwa sana wa Aziz Ki kuweza kufanya maamuzi kwamba je, ni kubakia kwenye klabu ya wananchi ama kuondoka kwenda kwa kocha Rulani Mokwena kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, yani klabu iliyotufanyia fitna kuto kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa mwaka 2024. Lakini je, anaweza pia akaenda kwenye klabu ya Al Ahly? Yani yote ni maamuzi yake, na kila moja anasubiri kwamba itakuwaje, ama Aziz Ki anaweza kutufanyia usaliti kama ilivyo kwa Fiston Kalala Mayele. Yani kweli kulikuwa na uzito wa kuto kuondoka kwenye klabu ya wananchi, lakini hatimaye akaja akaenda kwenye klabu ya Pyramid. Yote yanawezekana. Hivyo kwa upande wa Aziz Ki sasa hivi kila mmoja anakuwa akisubiri kwamba itakuwaje, maamuzi yakoje.